Eyo, mambo vipi mfujaji wa Fety Media? Ni muda tena mwingine tunapata kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana info tofauti tofauti. Kuzingatia bwana Fety Media tumedili na masuala yote ya kiburudani, michezo, lakini pia bila kusahau mikasa mbalimbali ambayo wanakutana nayo Watanzania wenzetu, basi moja kwa moja unaipata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification and then tuma links kwa marafiki zako ili na wenyewe wapate kujua ni vipi ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa Fety Media, wapate kuenjoy, wapate kujifunza vingi zaidi kutoka kwetu. Na mbele yetu tuko na dada ambaye kuna mambo mengi sana mazito amekutana nayo. Moja kwa moja ungana na sisi mpaka pale tamati ili kwenda kujua ni kipi ambacho ndugu yetu kimemkuta. Hapo kwa pia kitu hapa kwa kupitia mkasa wake ambao amepita katika maisha, kuna kitu cha kujifunza. Yeah. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina, kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa hawakujui, tungependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Sara Abdalla Saidi.
Abdalla Saidi. Bwana dada Sara Abdalla Saidi, tungependa kujua au saa hii ningependa uzungumze na wafuatiliaji wa Fety Media kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kile kitu ambacho kikakufanya utafute sisi Fety Media kwa ajili ya kuzungumza kile kitu ambacho kimekutesa maybe kwa muda mrefu au mpaka sasa unapitia.
Mimi mkasa ambao umenikuta katika maisha yangu, nilikuwa naishi nyumbani kwetu na wazazi wangu wote wawili, babangu na mamangu mzazi. Fika mnamo 2009 nipo darasa la 3. Babangu na dada yake ambaye mimi ni shangazi yangu alikuwa anaumwa. Kuwa anaumwa kwa vile babangu, dada yao, yani kwao wapo wanaume watupu, dada yake ambaye ni shangazi yangu mimi ndio yupo peke yake wa kike. Kwa vile baba yangu ndo kaka mkubwa, itabidi achukue dada yake amlete pale nyumbani awe anaishi na mama. Wameishi takribani kama miezi kadhaa. Kweli akaenda hospitali akaratibiwa, amepona, lakini akaanza,
Huyo shangazi yako alikuwa ameolewa au alikuwa bado hajaolewa?
alikuwa ameolewa, ilikuwa ameachika. Tayari alikuwa ameshaachika. Kwa
Huko alikuwa anakaa peke yake.
alikuwa anakaa mwenyewe na watoto zake. Kufika mnamo 2009 shangazi pale kaja kaishi vizuri na mama, baada ya muda akaja akamgeuka. Unajua magubu ya mawifi vile kwamba yani anatoka kama hivi, mamangu katoka kaenda kisimani, ampiga simu babake, kaka yake anamwambia bwana wifi katoka mpaka sasa hajarudi na sijui kaenda wapi. Kwa vile funa baba akirudi wanakuja wanagombana na mama. Mwisho siku kapelekea ule ugomvi, wakaja wakagombana, mama akaondoka kwao, baba akabaki pale. Kwa hiyo sisi tukabaki pale na leo na shangazi yetu na bibi yetu mzaa baba. Tumekaa pale, lakini sasa kumbe yule shangazi alikuwa anaweka chuki kwangu mimi na ule bibi pia alikuwa anaweka chuki kwangu mimi, anasema huyu sio mwanetu kwa sababu yeye mweusi, afu sisi kwao sisi kwa kina baba yetu ni mweupe kabisa, weupe. Kila mimi mweusi. Wakasema huyu sio mtoto wetu sababu hata unamuona yeye mweusi.
Na nyie pale nyumbani mlikuwa mmezaa watoto wangapi kwa baba na wewe mama ambaye waliachana mwisho siku?
Kwa muda tulikuwa tupo wawili, mimi na dada yangu.
Tofauti yako wewe na dada yako, yeye alikuwa amebarikiwa rangi au kuna kitu kipi ambacho akakiona kwamba wewe peke yake ndio unawezekana sio mtoto wa familia hii?
Yeye dada yangu alikuwa yani ni mweusi, yani rangi yake maji ya kunde ile kufanana sana na baba. Mimi nilikuwa mweusi afu sijafanana kabisa na kwao. Walikuwa wanataka wao mimi nifanane kama dada yangu vile kufanana kwao. Lakini bahati mimi nilikuwa nimefanana huku kwa kina mama. Kwa hivyo ikapelekea chuki, kifano hivi yani kama hivi labda vitu vyangu vya shule vimeisha. Shangazi make pale baba alikuwa hatoketi na baada mama kugombana na baba pale nyumbani alikuwa anaishi bibi na shangazi na sisi ambao watoto. Kwa hiyo baba kama hivyo alikuwa ameegemea tena upande wa pili kwa mama kambo. Kwa hiyo nikimwambia shangazi na madaftari aninunulie sijui nguo za shule, na maana mimi kama wananitenga fulani. Kwa hiyo baba akirudi, baba anataka hiki, baba hela nishampa shangazi yako. Mimi nikija kumwambia shangazi, shangazi vile anasema mimi sina hela, sisi tumenunua chakula, tumenunua nini, yani ndio maisha yalikuwa hivyo.
Na baba alikuwa anatoa anampa shangazi kwa ajili ya matumizi yako ya shule. Ulikuja kumwambia baba kwamba shangazi mimi namuomba hela, lakini
Yaani muda ambao labda mimi sisi tumeenda shule, labda singe pale baba ndo anakuwa anarudi, labda anatoa hela matumizi afu anaondoka. Kwa hiyo sisi baba muda mwingi tunakuwa tuonani naye kiufupi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda shule, tunaweza kukaa hata wiki, wiki mbili baba tuonani naye. Kwa hiyo mpaka siku ambayo labda imefika wiki, wiki mbili, singe mimi labda nishapata daftari, labda nimebana bana mwenyewe nini visenti vyangu, nimenunua daftari, naendelea maisha yangu ya shule. Hey, ikapelekea kipindi sasa ndo yani ule nini ikazidi mpaka lini tunashindwa hata nguo hatuna, hatuvai, hatuli. Yani tunarudi vile shule, naambiwa katafuteni mboga, katafuteni kuni kwanza hapa ndo mule, tunaswaswa mimi.
na ilikuwa ni wapi? Dar es Salaam hapa au nje ya Dar?
Hiyo ni Dar es Salaam huku huku. Lakini kusema mwenyewe Dar es Salaam, lakini kidogo shamba shamba, yani bado hujachangamka vizuri kwa kipindi hiko 2009. Haya, kama hivi nikirudi shule naambiwa kachote maji, katafute kisamvu utwange, mje mpike mule. Kweli mimi nafanya hivyo.
Wenzangu inawezekana mimi wakubwa wapo, dada zangu wakubwa wasingia wamezaliwa huko singi na 92, lakini utakuta nacheza, mimi natumwa, naenda huku naenda huku, nafanya vitu. Sasa kinachoniuma zaidi vile kama ukimwambia shangazi, mimi sina, labda nataka hela shule, labda anakuambia mimi hela sina, subiri babako akirudi. Baba akirudi kimwambia mimi hela nishampa shangazi yako, lakini unajua vile utoto uelewi, unaenda tu ukichapwa. Babangu kasema ana hela, unarudi zako nyumbani. Kafikia stage sasa mimi nikanakula kwa watu. Siku hiyo ndo shangazi akaja akanifuma, mbona unakula kwa watu, kwani kwenu hauli? Akaja akamwambia baba nilipigwa baya mno. Sasa ile kitu kuna watu ikawa inawauma, wakanampigia simu mamangu, kama vipi njoo tu urudi ule watoto zako, maana watoto zako wanateseka sana majirani.
Jirani.
Ikafikia stage mpaka labda mle ndani tunajua watoto mnaishi wengi, tulikuwa tunaishi kama watoto 6 au 7. Kitu kikidokolewa, jamani nani kadokoa wangu mboga, natajwa moja kwa moja Sara huyo. Yaani afuatu mtu kumzomea kwani umedokoa? Mtu yote ndio nafuatwa mimi ndo napigwa. Afu ananiambia umedokoa sijadokoa. Hata babako akija akikwambia umedokoa, wewe sema tu mimi ndo nilodokoa. Au ukikataa babako akitoka na kuchinja masikio. Basi kafikia taji mimi babangu akirudi hivi asubuhi labda, wewe kwa nini umedokoa nyama? Baba nimedokoa nyama ndio mimi. Kwa nini umedokoa? Yaani unashindwa tu jinsi ya kujielezea sababu na vile sababu unajua baba hapa akiondoka mimi nitapigwa au nitafanywa nini. Ikawa hivyo sasa.
Kwa ile hali wewe ilikuwa imekuaffect vipi kwanza kabisa kwa upande wa masomo yako shuleni?
Ni affect kama hivi naenda na njaa shule, sili. Ukiona watoto wenzio hivi ikafikia stage sasa mpaka ikifika darasani rafiki yangu mwenyewe natoka naye nyumbani shule asubuhi vile namvizia akienda chooni tu mimi namuibia hela. Napata hela mimi nakula fresh.
Yaani ikapelekea ukaja kuwa na tabia ya udokozi.
Kana tabia udokozi. Yani shoga yangu, yani shoga yangu mwenyewe pia namuibia nakula, au kama hivi nikirudi nyumbani kama mfano na njaa, sio pale pale nyumbani na nyumba jirani naambia naomba kula. Mfano namvizia shoga yangu au kama hivi narudi shule sifikii mimi nyumbani, nafikia kwanza kwa wewe, naenda pale nakula alafu narudi nyumbani. Ikafikia stage sasa nikawa vile nakula kwa watu, ndio siku mama ndo akaniita, inakuwaje mbona na hivi, ndo nikamuelezea bwana 1 2 3 shangazi yangu 1 2 3.
Mamako yupo?
Yaani hiyo nilikuwa kama mama jirani. Nikana namhadisi namuelezea yule mama sasa roho ikawa inamuuma, akiniona kama hivi mamangu vitu analeta anamkabidhia alete kule nyumbani. Vikishafika nyumbani shangazi yangu anipokonye, mimi nashinda na kishingo shingo, yani kanga. Sivai chupi, yani hivyo nguo ya ndani ilikuwa sina, kifupi. Navaa tu kanga shingoni nacheza. Alafu unajua kile utoto wewe unajionea sawa tu. Kawaida. Lakini kumbe vile ilikuwa inaniharibu kwanza kisaikolojia. Maana ikifika shule mimi sisomi, njaa utakuta nasinzia, muda mwingine sifiki shule, naishia tu vichakani nalala. Hivyo. Fika mida kwenda nyumbani narudi nyumbani. Sasa ile siku sasa yule mama alipomwambia kwamba alipopiga simu mamangu kwamba wanao wanateseka, hem njoo. Siku mama anakuja anikuta mimi nimeungua moto kwenye vidole, ananiuliza hivi vidole vipi? Nikamwambia bwana bibi mimi aliniambia niseme kwamba mimi nimedokoa nyama ila mimi nyama sikuidokoa, kwa hiyo akaniunguza moto. Ndio siku ikatokea ugomvi sasa kati ya mama na shangazi zangu. Vurugu sana, ugomvi, pigana, vurugu kubwa. Kutoka hapo mama akaondoka zake. Kuondoka zake siku ya pili yake asubuhi.
Yeye alikuacha na maana?
Aliniacha. Kuniacha siku ya pili yake asubuhi ndio itabidi aje na ndugu zake pale. Wakasomewa kesi. Babangu kuitwa akasema mimi watoto zangu huduma zote natoa kwa dada. Kutokea ugomvi mkubwa, pigana pigana, chomana visu sana. Upande huko yule bibi afu alikuwa kama mtu wa mshirikina hivi.
Bibi yako wewe?
Bibi yangu mimi.